Mazoezi tiba physiotherapy ni dawa na ni tofauti kabisa na mazoezi ambayo watu huzoea kwenda gym. Kwa kuona umuhimu wa mazoezi tiba kwa watu wenye changamoto ya utengamao na viungo na akili, Hospitali ya Rufaa ya Mtakatifu Francisco ngazi ya mkoa imeendelea kutoa huduma hii kwa watu wenye changamoto hiyo ili warejee katika hali zao za kawaida na kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Bi Ashura Ramadhani ni mkuu wa idara ya mazoezi tiba na ni mtaalamu wa mazoezi hayo katika hospitali hii ya Mtakatifu Francisco, naye anaelezea umuhimu wa mazoezi tiba.
Tukisema mazoezi tiba tunamaanisha ni mazoezi kwa ajili ya tiba, yaani ni tofauti na mazoezi mengine ya nyumbani ambao wanafanya watu mitaani huko, na tunalenga watu tofauti tofauti, kuanzia watoto, watu wazima na hata wazee pia. Na changamoto ambazo watu wengi wanakuja nazo hapa ni wale ambao wamepata matatizo mbalimbali ya viungo, kama wamepata ajali au wameumia, na au wengine wamepata tu changamoto katika ukaaji na katika ufanyaji wao wa kazi za kila siku. Hivyo wakifika hapa tunahudumia vizuri na wengi wao wanapona kabisa. Kama unahisi matatizo, unaweza ukatutembelea hapa katika hospitali yetu ya St. Francis kwa ajili ya kuhudumia. Mnakaribishwa sana.
Mazoezi tiba huanza baada ya uchunguzi wa daktari na wataalamu wetu waliobobea katika utoaji wa huduma hii, wakihakikisha wanasimamia vyema matibabu ya mgonjwa hadi atakapopona. Zabroni Nicolasi Zabron ni mmoja kati ya wataalamu wa mazoezi tiba katika chumba cha mazoezi tiba kwa watoto. Anatoa wito kwa wazazi.
Changamoto kama vile za kuchelewa kukua, tunaita delayed milestone. Kwa mfano mtoto ambaye amefikisha umri wa kukaa lakini anakuwa hajaweza bado kukaa. Mtoto ambaye amefikisha umri wa kutembea na kuongea lakini anakuwa hajafikia hatua hiyo. Ni wito wangu kwa jamii kuhakikisha kwamba wanapoona watoto wenye changamoto kama hizo waweze kuwafikisha katika vituo vya afya na pia katika hospitali yetu ya Mtakatifu Francisco waweze kupatiwa huduma hizo mbalimbali ambazo tunazitoa mahali hapa.
Nao baadhi ya wazazi waliofika hospitalini hapa ili kupata tiba kwa njia ya mazoezi wanaelezea maendeleo ya watoto wao baada ya kuanzishiwa huduma ya mazoezi tiba. Pia wanabainisha changamoto wanazokutana nazo wakiwa katika mazingira ya nyumbani.
Mwanangu ana changamoto ya ulemavu. Nimemleta St. Francis kwa ajili ya mazoezi tokea na miezi 6 mpaka saizi ana miaka 8. Saizi anaweza kukaa, kutambaa, kusimamia kitu na kuendesha kigari. Nilikuwa naomba msaada kwa wanajamii, yoyote atakayeguswa anisaidie kiti na baskeli kwa ajili ya mazoezi ikiwa nyumbani. Naishukuru hospitali ya St. Francis.
Mazoezi mwanangu nilianza pindi ana umri wa mwezi mmoja mpaka sasa na mwaka mmoja na miezi 7. Tangu nianze mazoezi kwenye kituo cha Mtakatifu Santa Francis Ifakara, maendeleo yake tofauti na ya mwanzo. Lakini changamoto kubwa, mazoezi tunakuja sio kwa wakati. Tunaweza tukaja kwa wiki 2 mara moja kutokana na changamoto ya fedha. Natakiwa nije kwa wiki mara 3. Sasa hizi imejitokeza hadi kwa wiki mara 4. Daktari amejitolea siku moja ambayo ni Jumamosi bure. Basi utakuta mtu unakuja kwa wiki ile siku ya ofa, yani siku ya ile Jumamosi tu, wiki nzima, siku 5 nzima mtoto anakaa nyumbani bila kupata huduma yoyote ya mazoezi, inampelekea anarudi tena nyuma. Nilikuwa naomba kama nikipata hata vifaa navyo vya kumsaidia nyumbani, kwa mfano ni kiti cha kusimamia, naye ingenisaidia hata mwenyewe kujishughulisha kwenye shughuli zangu ndogo ndogo.
Ikiwa una changamoto yoyote, unahitaji mazoezi tiba, weka miadi sasa na madaktari wetu ili ufike hospitalini kwetu upate huduma bora na za uhakika. Tupo Ifakara, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro. Piga simu namba 0787 01 19 85, Sisi tunasema imani na afya.